Saba. Ila mechi ya kwanza
Mechi ya kwanza goli moja tayari. Yule kila mechi lazima afunge. Hapo angalia aina ya goli aliyofunga. Ana mabeki wangapi? Anaondoka nao hapo, angalia ule mpira ameupiga wapi? Yaani anafuata kanuni na sheria za striker. Anapokuwa upande wa kulia anatakiwa apige upande wa kushoto. Akiwa upande wa kushoto apige upande wa kulia. Kafunga goli moja zuri sana jana akiwa katikati ya mabeki.
Wanaomuita Simba mweusi unawaambia nini?
Hawajakosea, yule kweli ni Black Lion.
Black Lion.
Ni Black Lion. Black Lion ukikutana naye msituni, wewe hata upande juu ya mti huwa haondoki, lazima anakaa chini anakusubiri.
Mrudie tena.
Black Lion ukikutana naye porini, ukijidanganya upande juu ya mti huwa haondoki, anakaa chini ya mti anakusubiri. Ndio kile chuma.
Sio kama Simba wengine
Sio kama Simba wengine anaondoka anaenda kutafuta malisho mengine. Black Lion aondoke, anaamini this is my food so I'm going to wait him. Anakaa chini, aondoki na halali. Umeelewa? Mpaka akutafune. Ndio yule mwamba, ndio maana yule akaitwa nani? Black Lion. Yaani simba mtukutu, simba mtakatifu, simba asiyekuwa na huruma.
Bwana akatoa kauli ya kibabe kweli kweli mara baada ya kufunga lile goli. Umesikia jibizi la
Yule ndio Jonathan Sowah. Ogopa sana mchezaji anayejiamini, kwa sababu unajua kwanza yule Kiswahili kidogo anajua. Umeelewa eh? Na translation anafanyiwa, bwana hichi kimeongelewa hivi, kimeongelewa hivi. Yanga wanaongea moja mbili tatu. Yeye anawasubiri. Umeelewa? Na wachezaji wa Simba kama wanavyojua ni materialist. Simba ni materialist team. Kwa hiyo kila kitu cha Simba huwa kina prove kwa vitendo.
Kuna goli lake alilolifunga ile kuna watu wameumia.
Na watu wameumia vibaya mno. Kwanza walivyoona tu Simba amecheza mechi ameshinda goli 2. Wameeleza propaganda Simba amecheza mechi amefungwa 7-2.
Tumesikia hizo bwana.